Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, leo insha Allahu ta'ala katika kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat, tutaondokea katika masala yaliyopewa kichwa cha habari kinachosema hukmul ijhadhi, hukumu ya kutoa mimba. Hukmu al-ijhadhi, hukumu ya mwanamke kuua kiumbe kilichomo katika mimba yake, katika hali ambazo atakutana nazo katika maisha yake, imma iwe kuna sababu imempelekea kufanya hivyo au iwe hakuna sababu ya kisheria iliyompelekea kufanya hivyo. Yote hayo tutayaona leo insha Allahu taala kwa mujibu wa alivyoandika al-Imamu al-Fauzani hafidhahullah. Anasema al-Sheikh hafidhahullah taala kuzungumza na wanawake kwa kusema hivi: ayatuhal muslimatu, ewe mwanamke wa Kiislamu, innaki mu'tamanatun shar'a, hakika wewe umeaminiwa kisheria. Ayatuhal muslimatu, ewe mwanamke wa Kiislamu, innaki mu'tamanatun shar'a, hakika wewe umeaminiwa kisheria kabisa. Juu ya jambo gani? Ala ma, juu ya jambo ambalo au juu ya kitu ambacho khalaqa Allahu fi rahimiki, amekiumba Mwenyezi Mungu katika kizazi chako, katika fuko lako la uzazi, min alhimni, katika ile mimba ambayo ameibeba mwanamke. Yeye sheria ya Kiislamu imemwamini lile ni jukumu lile, hatakiwi kufanya khiana katika jukumu hilo alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika sheria hatakiwi mwanamke kuleta ubabaishaji, mimba ya huyu akasema ni ya huyu, mwenye mtoto akanyimwa mtoto akapewa mtoto asiyekuwa wake. Sheria inamwambia ayatuha almuslimatu, ewe mwanamke wa Kiislamu, innaki mu'tamanatun, hakika wewe ni mwenye kuaminiwa shar'an, kisheria kabisa, ala ma, juu ya hicho ambacho khalaqa Allahu, amekiumba Mwenyezi Mungu, fi rahimiki, katika kizazi chako, katika fuko lako la uzazi Mwenyezi Mungu ameweka minal himli, katika hiyo mimba ulionayo hiyo. Fala taktumihi, basi usije ukaificha ewe mwanamke wewe wa Kiislamu. Anaambiwa asije akaficha. Mwenye mimba akamwambia hapa huna mimba, huna kitu chochote, hali ya kuwa anajua kwa uhakika hii mimba ni yake yeye huyu. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, wala yahillu lahunna, wala si halali kwao wao, wala haihalaliki kwao wao, an yaktumna, kuficha, wakaficha, ma khalaqa Allahu, kile alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika vizazi vyao, yani katika matumbo yao, katika mafuko yao ya uzazi. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwao wao wanawake, an yaktumna, wafiche au kuficha, si halali kuficha, ma khalaqa Allahu, kile alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika mafuko yao ya uzazi.
In kunna, ikiwa wao yu'minna billahi, wanamuamini kweli Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho, basi si halali kwao kuficha chochote kilichomo katika mimba zao. Wakamnyima yule mwenye kustahiki kabisa kupata mtoto yule anasibishwe kwake, wakamwambia hapa huna kitu baba, na akapewa mwingine kwa moja katika sababu au mapito katika dunia. Basi anasema fala taktumihi, ewe mwanamke usije ukaficha hicho kilichomo katika mimba yako. Wala tahtali ala isqatihi, wala usifanye hila. Kufanya hila manake ni kufanya ujanja, yani kutafuta mbinu au kufanya moja mbili tatu. Sheikh Fauzani anawaambia wanawake, wala tahtali, wala usije ukafanya hila, wala usifanye ujanja, ala isqatihi, juu ya kuidondosha mimba au juu ya kuitoa mimba, watakhallusi minhu, na kujiepusha nayo, yani kujiweka mbali nayo. Yani mwanamke akaitoa ile mimba, ndiyo maana atakhallus minhu, kujiepusha nayo au kujiweka mbali nayo, bi ayi wasilatin, kwa njia yoyote ile. Alwasila ni njia, ikiwa ni njia ya kumeza vidonge mimba itoke, au iwe ni njia ya kwenda kwa daktari akachanuliwa akaingizwa mikasi kikavutwa kiumbe, hata kwa njia hiyo vile vile, bi ayi wasilatin, kwa njia yoyote itakayokuwa. Wala tahtali ala isqatihi, usije ewe mwanamke ukafanya hila ukafanya ujanja juu ya kutoa mimba. Watakhallusu minhu, na kujiweka mbali nayo, kujiepusha nayo, bi ayi wasilatin, kwa njia yoyote ile. Fa inna Allaha subhanahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kila upungufu, rakhasa laki, ameruhusu kwako wewe mwanamke, bil iftari fi Ramadhana, kula au kufungua katika mwezi wa Ramadhani. Haya mambo yamekwisha julikana kwamba inawezekana mwanamke akabeba ujauzito ndani ya mwezi wa Ramadhani ukawa unamsumbua katika kufunga. Aliyemuumba mwanamke akampa uwezo wa kubeba mimba ndiye aliyeweka sheria ya kufunga, na yeye ndiye aliyemuwepesishia na kumruhusu bil iftari, kula katika mchana wa Ramadhani ale atakavyo. Almuhimu awe anajichunga na mazingira ya kula mbele za watu maksudi. Akiambiwa vipi mama, mbona unakula mbele za watu, kwenye kituo cha daladala, kwenye daladala yenyewe, kwenye hivi kwenye hivi, kinaga ubaga ariana, yani uchi kabisa mbele za watu anakula hivi. Nini tatizo? Na mimba, sheria imeruhusu kula, nipe nipe niongeze. Sio hivyo. Ale kwa taratibu, ale kwa nidhamu. Anasema fa inna Allaha subhanahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, rakhasa laki, amekuruhusu wewe mwanamke, bil iftari fi Ramadhana, kula katika mwezi wa Ramadhani, idha kana saumu, pindi itakapokuwa hiyo ibada ya funga, yashuku alaiki, inaleta mashaka juu yako, inakusumbua wewe mwanamke, fi halati lhimli, katika hali ya ujauzito, katika hali ya kuwa na mimba. Funga ikiwa inamsumbua mwanamke katika hali, fi halati lhimli, katika hali ya kuwa na mimba na ujauzito, au kana saumu, au ikiwa hiyo funga yadhuru bihimliki, inaudhuru ule ujauzito. Tulitaja jana masala haya. Anaweza mwanamke akawa anakula kwa sababu ya shuku alaiha, inapatabu yeye mwenyewe kule kufunga, anateseka kwa sababu ya mimba aliyonayo. Hiyo ni kesi nyingine mbali. Na inawezekana yeye ni mzima kabisa, hana matatizo yote, lakini au kana saumu, au ikiwa ile funga yadhuru bihimliki, inaudhuru ujauzito wako, mtoto aliyomo katika tumbo ndo anadhurika sasa. Kwa hivyo mwanamama atakula si kwa sababu yeye anadhurika, anapata tabu, wala yeye ni mzima kabisa, Lakini kwa sababu ya mtoto na kaambiwa daktari, huyu hivi alivyo lazima wewe ule, ukisema unakaa na njaa unakwenda kumpoteza mtoto huyu. Basi moja katika sababu hizo, imma kudhurika yeye au kumdhuru mtoto, anasema ameruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hana sababu ya kutoa mimba, kwa sababu kama inampa tabu katika mazingira ya ibada, sheria imekuruhusu fungua kula mpaka umalize kuzaa, maliza kunyonyesha, halipa funga za watu, hivyo tu basi, hakuna sababu ya kutoa mimba. Wa inna, na kwa hakika, ma shaa fi hadha al-asri, haya yaliyoenea, shaa yaliyoenea na yaliyozagaa, fi hadha al-asri, katika zama hizi tunazokwenda nazo, min amaliyati al-ijhadhi, katika vitendo vya kutoa mimba. Amaliyat ni zile operation na nini na nini. Min amaliyati al-ijhadhi, katika kufanya vitendo vya kutoa mimba. Anasema shekhe, wa inna ma shaa, na kwa hakika haya yaliyoenea hivi sasa, fi hadha al-asri, katika zama tunazokwenda nazo, min amaliyati al-ijhadhi, katika kufanya vitendo vya kutoa mimba, amalun muharramun, hilo ni tendo la haramu moja kwa moja katika sheria. Allahumma, kuna baadhi ya mwanya kama tutakavyosoma maelezo ya wanavyuoni, ni mwanya mdogo sana, mdogo sana, wanasema wanavyuoni, ambao mwanamke ataambiwa hapa mama toa mimba, mdogo mno, mdogo sana. Amalun muharram, hilo ni tendo la haramu. Wa idha kana alhimlu, na pindi itakapokuwa ile mimba yenyewe, qad nufikhat fihi ruhu, imekwisha pulizwa ndani yake roho, yani mtoto amekwisha kufikisha level ya kwamba tayari huyu miezi 4 tayari kisheria hapa kwa dalili zote huyu kashapuliziwa roho tayari huyu. Sasa ikiwa mimba ishafika hivyo, wa idha kana alhimlu, na pindi itakapokuwa hiyo mimba, qad nufikhat fihi ruhu, tayari kwa hakika imekushapulizwa ndani yake roho. Wa mata bisababi lijhadhi, na mtoto akafa kwa sababu ya kudondosha ile mimba. Tukizungumza ijhadhi ni kile kitendo cha huyu kutoa mimba, imma kwa kuingizwa mikasi au chochote kile, huwa anavutwa anakatwa kiungo baada ya kiungo yule mtoto aliyomo katika tumbo lile. Ni njia moja ya ukatili sana, na hii sana inafanyika mtoto akishakupevuka. Manake sasa hata kwa kula vidonge hawezi kudondoka mapande yale, viungo vishajengeka kabisa, kashakuwa mtu. Inakuwa tabu sasa kumpa kidonge, kuvuruga ule mfumo wa uzazi, akaanza kubleed. Sasa inabidi ende pahala, mambo yashaharibika sasa, kinaga ubaga, aibu mtaani, kapigwa mimba. Itakuwaje sasa? Twende tukatoe. Gharama zinaanza kutumika kwa nguvu, hatari kuhatarisha maisha ya mwanamke mwenyewe iko katika mikono sasa ya mtu. Daktari ndo anachezea uhai wake huyu, anaweza akadhurika mwanamke mara moja akapoteza maisha kabisa kabisa. Watu waanze kuhangaika sasa, gharama ziwe nyingi, wachangishane na yeye sasa. Baada ya hivyo ugonjwa juu ya ugonjwa, pengine mimba asishike tena. Mwenyezi Mungu amtie adabu, nimekupa fursa, jifungue, unakwenda unakitoa kiumbe. Baada ya hapo mfumo wa uzazi ukapanguka, hazai tena mwanamke. Kuna mashaka juu ya mashaka, lakini sasa twazungumza hukumu akiua kiumbe ambacho tayari kishapuliziwa roho. Wa idha kana alhimlu, na utakapokuwa ule ujauzito, qad nufikhat fihi, imekwisha pulizwa ndani yake arruhu, ile roho, wamata, na akafa yule mtoto, bisababi lijhadhi, kwa sababu ya kutoa mimba. Fa inna dhalika, basi kwa hakika jambo hilo, kitendo hicho cha kuua kwa kutoa, yu'tabaru, kinazingatiwa katika sheria, katlan linnafsi, ni kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harrama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu, katlaha, kuiua nafsi hiyo, bighairi haqin, pasina haki. Mwenyezi Mungu ameharamisha kiumbe binadamu kuuawa pasi na sababu ya kisheria. Kukiwa kuna sababu ya kisheria auawe, na wauaji wanapata thawabu wakimuua. Kwa mfano, Huyu mtu huyu ni mzinifu na ashawahi kuoa au kuolewa. Huyu kuuawa kwake ni kuuawa kisheria. Si yoyote atakayepitisha jambo hilo kwamba ndo tumemfuma, tumemfuma, tumemfuma. Ehe, wakaanza kuulizana pale, shekhe wa mtaa yuko wapi? Shekhe wa mtaa huyu akavutwa pale, ya Rabbi, imeingia, atafutwe shekhe wa mtaa. Haya, huyu tumemfumania huyu, hukumu yake nini? Ah, huyu hukumu yake kishaoa kishaolewa, huyu abwe mawe. Watu wakamkamata wakampiga mtu mawe mpaka wakamua. Ah, mambo hayaendi hivyo. Haya mambo yanakwenda kwenye mikono ya utawala. Kiongozi wa Kiislamu, kadhi, ndiye atakayepitisha hukumu hiyo, haipiti katika mikono ya watu. Sasa kuna viumbe vimekatazwa kuuawa bila ya haki, miongoni mwao ni huyu binadamu. Huwezi kumuua pasi na sababu ya kisheria, huwezi, huwezi, huwezi. Na makosa yake au madhambi yake, Mwenyezi Mungu anasema min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an, yoyote atakayeua nafsi pasi na nafsi nyingine kuuawa, manake ili huyu tumuue awe yeye kaua. Akiwa yeye kaua, sheria yetu ya Kiislamu yaruhusu huyu sasa kufanyaje? Kuuawa, kwa sababu yeye kaua, ni kosa jinai inaitwa hiyo. Sasa atakayemuua huyu wakati yeye hajafanya kosa la kuua, kamdhulumu manake, min ghairi nafsin au fasadin fil ard, au kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia. Ukiua mtu mmoja tu akiuawa, basi ni kama kwamba hukumu yake mtu ule uzito wa dhambi kana kwamba kaua watu wote ulimwenguni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa inna dhalika yu'tabaru, kwa hakika jambo hilo litazingatiwa katika sheria, qatlan linnafsi allati, ni kuiua nafsi ambayo harama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, bighairi haqqin, pasi na haki yoyote ya kisheria. Wa rutiba ala dhalika, na yatapangiliwa juu ya tendo hilo, yani yatafuatia juu ya tendo hilo ahkamu almasuliyati aljinaiya, hukumu za kesi za jinai. Huyu mwanamke katoa mimba, mimba yake ilikuwa ishafika miezi 4 na kuendelea, maana yake huyu mtoto kashapuliziwa roho. Basi kile kitendo cha kumuua yule mtoto akafa, maana yake tunahukumu huyu kaua nafsi pasi na haki, na kwa sababu kaua nafsi pasi na haki, rutiba ala dhalika, zitapanda, zitapangiliwa, zitafuatia juu ya tendo lake hili ahkamu almasuliyati aljinaiya, hukumu za kesi za jinai. Na miongoni mwa hukumu zake aliyeua afanyeje? Auawe. Kwa hivyo mwanamke akitoa mimba mtoto akafa, basi na yeye anafanyeje? Anauawa katika sheria ya Kiislamu. Anasema min haithu, katika hali ambayo hizo hukumu za makosa ya jinai hizo ziko hivi: min haithu, katika hali ambayo wujubi diyati, kwanza kuna hukumu ya kuwajibishiwa kutoa dia. Mtu aliyeua anawajibishiwa kutoa dia. Maanake wewe umemuua ndugu au fulani kamuua ndugu wa fulani, wale jamaa wa wale waliouliwa ndugu yao, sawa, wana haki ya kupewa kitu katika sheria ya Kiislamu. Kesi inakwenda kwa kadhi, ikifikia pahala wakiambiwa huyu uliyemuua, maanake inategemea na nani kauliwa. Kuna mwingine ni nguzo katika familia, huyo mtu mzito, umeondosha kitu wewe katika familia ya watu, mtu mzito. Kwa hivyo katika fiqh utakuta kuna viwango. Sasa kadhi amwambie, wewe kwa kesi hii uliyoifanya utalipa milioni 200. Hiyo inaitwa dia. Dia ni kiwango cha mali anacholipa mtu baada ya kuua, inaitwaje? Dia, sio fidia, inaitwa adia tu. Qala min haythu wujubi dia, katika hali ya kuwajibikiwa na kutoa dia, ala tafsilin fi Miqdariha, kwa upambanuzi ambao umetajwa katika kile kiwango chake. Bimaana kuna tafsil, kuna upambanuzi mkubwa fi miqdariha, katika kiwango cha hiyo dia, atoe kiasi gani. Hayo mambo tunakwenda kwa kadhi. Hayo kadhi atamwajibishia kutoa dia yule anayewajibikiwa na kutoa dia. Anasema ala tafsilin fi miqdariha, kwa ule upambanuzi unaopatikana katika sheria, katika kiwango anachotakiwa kukitoa. Hiyo ni kwanza. Lakini pia wa min haythu wujubi alkafara inda ba'dhi al-a'imma, na katika upande wa kuwajibikiwa na kutoa kafara mbele ya baadhi ya maimamu. Kuna baadhi ya maimamu wamefika kuona huyu hatotoa dia, huyu atatoa kafara. Hayo ni masala, wala hatuna haja sisi ya kuchambua hayo masala na viwango vyake. Makusudio yetu hapa ni kuzungumza uharamu wa kutoa mimba. Anasema wahia, na hiyo kafara yenyewe ambayo atatakiwa kutoa mtu aliyeua, wahia itqu raqabatin mu'minatin, ni kuacha huru. Itqu raqabatin, kuacha huru shingo. Ikisemwa hivi manake ni shingo ya mtumwa. Kama kuna mtu anamiliki mtumwa, basi yule mtumwa wake anatakiwa amwache huru, na sharti la mtumwa huyo awe ni mu'min, Muislam. Wa hiya itqu raqabatin mu'mina, ni kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'mini. Faman lam yajid, basi yule ambaye hatopata mtumwa, mimi anasema mimi sina mtumwa mimi, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi atafunga miezi miwili kwa kufuatana. Ni sharti hilo, miezi miwili ifuatane. Akiacha siku moja tu anakuja anarudia tena upya, anaanza mwanzo kufunga miezi miwili. Kashafunga siku 59, kabakisha moja tu, kaumwa. Tumeelewana vizuri eh? Kaumwa. Basi akija akipoa anaanza kufunga moja, mbili, tatu mpaka miezi miwili ya kufuatana. Hii ni adabu, lazima ufunge miezi miwili ya kufuatana kama hana huru mtumwa kumwacha huru. Fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Waqad samma ba'dhu ulamai, na kwa hakika wameita baadhi ya wanavyuoni hadha al-amala, kitendo hichi cha kutoa mimba hichi wamekiita baadhi ya wanavyuoni bil mauudati sughra, wakamwita huyu ni yule mauuda mdogo. Mauuda ni nani? Tushasoma nyuma huko. Mauuda ni mtoto wa kike aliyekuwa akizikwa hai katika zama za ujahilia. Mtu kazaa mtoto wa kike, sasa moja katika mawili anajiuliza, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, hivi aishi naye huyu mtoto lakini amtese? Si mwanaye mwenyewe anaishi naye hamuui, lakini atamtesa, atamnyanyasa, atamsumbua kwa udhalilifu wa hali ya juu mpaka ajute yule mtoto, kwa nini nikazaliwa mwanamke mimi? Moja, am yadusuhu fi turab, au ende akamshindilie katika mchanga amfukie. Moja katika mawili. Katika zama za ujahilia wanawake walikuwa wanafanywa hivyo. Mwenyezi Mungu anasema saa ma yahkumun, wallahi ni mabaya mno wanayoyahukumu, kwa sababu lolote atakalolihukumu mwanamume hapa ni baya. Ima ahukumu kwenda kumzika mtoto wake akiwa hai, mtoto wa kike, hilo ni baya, au kuishi naye katika hali ya kumtesa na kumdhalilisha na kumnyima haki zake, hana kosa lolote. Saa ma yahkumun. Kwa hivyo baadhi ya wanavyuoni wakachukua hukumu ile, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, pindi watoto wa kike waliouawa wakiwa hai wakazikwa katika zama hizo, siku ya Kiyama kesi yao maalum mbele ya Allah wataitwa, wewe uliuawa kwa dhambi gani? Bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani wewe uliuawa? Atasema mbele ya Mwenyezi Mungu, kosa langu mimi nilizaliwa mwanamke, ndo kosa langu basi, sikufanya chochote, nimezaliwa mwanamke, baba yangu hakunipenda. Ala, kwa hivyo huyu anamtia dosari Mwenyezi Mungu kumhukumia kumpa mwanamke. Sogea, kwa nini ulimuua, ulimzika huyu? Manake kipigo. Sasa kesi hiyo baadhi ya wanavyuoni wakaileta hapa kwenye kutoa mimba hapa, tuelewana vizuri, wakasema hii tunaita almauudatu sughra, huyu mtoto aliyetolewa mimba huyu akafa, tunamwita ni mauuda mdogo, ambapo asli ya mauuda ni yule mtoto aliozikwa katika zama zile. Tuelewana vizuri? Tayib, wasema Waqad samma ba'dhu ulamai, na wameita baadhi ya wanavyuoni hadha al-amala, kitendo hichi cha kutoa mimba wamekiita bil mauudati sughra, huyu tunamwita mauuda mdogo. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah, amesema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim fi majmu'i fatawihi, katika majmu'u fatawa yake, amma as-sa'yu liisqati al-himli, ama kufanya bidii, as-sa'yu kufanya bidii, harakati za kwenda huku na kule, liisqati alhimli, kwa ajili ya kudondosha mimba, yani kuitoa mimba, fala yajuzu dhalika, basi halijuzu tendo hilo, ma lam yatahaqqaq mautuhu, pale ambapo haikuthibitika kifo cha mtoto aliyomo katika tumbo. Kuna mazingira sasa daktari washathibitisha kwamba huyu mtoto katika tumbo kashakufa na siku za kuzaliwa bado, kafa tumboni. Sasa cha kufanya hapa lazima tumtoe hapo. Sasa akiendelea kubakia, sumu inaweza kuhatarisha maisha ya mama yake vile vile. Haya ni mazingira mbali, tutasema anakwenda kuitoa hii mimba baada ya kuhakikika mtoto ashafanyeje, ashakufa. Haya ni mazingira mbali. Hapa kinachozungumzwa hili tendo, fala yajuzu dhalika, halijuzu tendo hilo, ma pale ambapo lam yatahaqqaq, haikuthibiti mautuhu, kifo cha mtoto aliyomo tumboni. Kama haikuthibiti basi mimba isitolewe. Fa in tahaqqaqa, ikiwa itathibiti, itahakikika, dhalika, jambo hilo, yani ikiwa itahakikika kwamba kashakufa mtoto, fa in tahaqqaqa dhalik, ikihakikika mtoto kashakufa, jaza, basi hapo sasa itajuzu watu kugharamika kwenda kusave maisha ya mama, kwa sababu anaweza akadhurika kwa kubakia kiumbe kile siku za kujifungua bado. Intaha, maneno yake amemalizia hapo. Waqad qarrara, na kwa hakika wametoa maamuzi. Qarrara, wameamua au wametoa maamuzi. Majlisu hayati kibari ulama, kikao majlis, kikao hayati kibari ulama, la jopo la maulama wakubwa. Maulama wakubwa wameweka kikao, kikao chao kikaamua maamuzi haya yafuatayo. Mmefahamu hapo? Maulama wakubwa katika mji wa Saudi Arabia pana jopo pale linaitwa Hayatu Kibari Ulama, jopo la maulama wakubwa. Hawa waliweka majlis na desturi yao kuweka vikao kwa ajili ya kujadili mambo makubwa makubwa na kujibu maswali mbalimbali yanayoletwa kwao. Kwa hivyo anasema waqad qarrara majlisu hayati kibari ulamai, na kwa hakika kilitoa maamuzi kikao cha maulama wakubwa, kilitoa maamuzi haya ambayo namba ya kikao hicho au namba ya maamuzi hayo ni 140 na tarehe iliyotoka ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1407 Hijiria. Maamuzi yao yalikuwa mayali ni kama hivi ifuatavyo. Sikiza vizuri. Wanasema tunakubaliana, la yajuzu, haifai, isqatul himli, kutoa mimba, fi mukhtalafi marahilihi, katika marahil zake, yani tofauti ya marahil zake. Marahil ni vile vituo ambavyo inapitia ile mimba, bimaana mimba inapitia kwanza kuwa maji ya manii siku 40, sawa hapo? Kisha anabadilika inakuwa pande la damu, kisha anabadilika inakuwa pande la nyama, kisha baada ya hapo pande la nyama linaanza kuvikwa mifupa na kuanza kutengenezwa kiumbe na kutiwa sura, sawa? Kwa hivyo ndo hapa anaposema fi mukhtalafi marahilihi, katika marahil. Marahil ndio hizo vituo hivyo, kutoka hapa maji ya manii kuja hapa. Haifai kutoa mimba hata ikiwa ndo kwanza maji ya manii, maanake anaweza mtu kugundua mimba wiki ya pili tu. Mwanamume anapomwaga maji ya manii, zikipita wiki mbili tayari mwanamke anaweza akagundua kwamba tayari ni mjamzito, anaweza kugundua hivyo mimba ikiwa na wiki mbili mbele. Sasa tunaweza kusema hapa ndo kwanza labda maji ya manii, au hapa ndo kwanza imebadilika yale maji yamekuwa damu, au hapa ndo kwanza kimekuwa kipande cha nyama kidogo, au kwa kutofautiana vituo vya ile mimba au stage Za ile mimba, fi mukhtalafi marahilihi, katika tofauti ya zile steji zake, haijuzu kuitoa mimba illa limubarririn shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura. Mubarrir yani musawir, dharura ya kisheria kubwa mno, daktari amwambie toa mimba hii isipokuwa utadhurika, hapo itajuzu kwa mwanamke kutoa mimba. Illa limubarririn shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura itakayojuzisha ya kisheria, basi hapo ataruhusiwa. Wa fi hududin dhayiqatin jiddan, na hilo jambo bwana lipo katika mipaka midogo sana. Hudud ni mipaka, yani mipaka ya mwanamke kuruhusiwa kutoa mimba. Dhayiqatun au dhayiqatin jidda jidda, mipaka hiyo ni dhayiqa, ni midogo sana, yani mpaka ifike ambwe toa mimba, yani huo mwanya ni mdogo sana. Hili ni jambo la kwanza walilokubaliana katika maamuzi yao. Haijuzu kutoa mimba kupitia vituo au steji yoyote ambayo mimba ile itakuwa, isipokuwa kwa dharura ya kisheria na katika mipaka midogo sana. Pili, idha kana alhimlu, pindi itakapokuwa hiyo mimba, fi tauri alawali, katika mzunguko wa kwanza, yani mzunguko wa kwanza, wahia muddatul arba'ina, ni ule muda wa siku 40 za mwanzo, maji ya manii yanaogelea katika hiyo sehemu ya uzazi. Anasema itakapokuwa mimba ipo katika mzunguko wa mwanzo. Mzunguko wa mwanzo ni upi? Zile siku 40 za mwanzo. Wakana, na ikawa, fi isqatihi, katika kule kutoa hiyo mimba, fi hadhihi almudda, katika muda huu, kwamba mwanamke anataka kutoa mimba, lakini ni muda gani? Ni muda huu wa 40 ya mwanzo. Anasema ikiwa kuitoa kwake hiyo mimba, khashiyatu almashaqqati, ni kuhofia tu kwamba atakuja kupata mashaka, fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto, kwamba da, hapa ndo kwanza nimemzaa mtoto huyu, ndo kwanza hata huyu mtoto mchanga hajafikisha miezi 6, maskini mimba ishaingia. Tumeelewana vizuri eh? Akaona du, nitalealea vipi hapa, mtoto atanyonya nyonya vipi, itakuwa kuwa vipi? Akaanza kujipigia hesabu. Si kwamba daktari kamthibitishia, du, ndo umebeba mimba hapa we, hii mimba tuitoe, we huwezi, huwezi wewe. Sio kwamba daktari kamwambia hivyo, ni yeye mwenyewe anajipigia hesabu na mumewe, du, tushaumia, ilikuwaje? Si nilikwambia wewe toa nje, toa nje, ukajifanya. Basi ikiwa sababu yenyewe ni khashiyatul mashaqqati, ni kuhofia tabu, fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto, au khaufan, au kwa kuhofia minal ajizi, kuja kushindwa, au khaufan, au kuhofia minal ajizi, kushindwa, an takalifi maishatihim, kule takalif. Taklif manake ni kushughulikia, kulazimikiwa kushughulikia maisha yao wale watoto, wa taalimihim, na kuwasomesha. Bimaana sasa mwingine anaweza kusema kwamba mimi watoto nilionao hawa watano, bajeti yangu mimi yaniruhusu kusomesha hawa hawa. Maskini aliyekupa riziki na kipato cha jeuri ya kusema bajeti yako inaweza kusomesha watano, nani wewe? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi leo umeghafilika kwamba yeye ndo anaweza kukuongezea riziki ukaweza bajeti ya watoto 6, 7, 8, 9, 10? Kwani ulikuwa na miadi we ya kupata riziki kama hiyo? Wewe umeikuta tu, lakini anajipangia riziki. Au khaufan min alajizi, au akahofia atakuja kushindwa, an takalifi maishatihim, kutokana na kule kusimamia kwa lazima maisha yao, wa ta'limihim, na kuwasomesha hao watoto, au min ajli mustakbalihim, au kwa ajili ya mustakbali wao. Mimi nitaka niwe na watoto wawili tu, mmoja wa kiume mmoja wa kike, nishawapangia watakuwa hivi watakuwa hivi, kwa ajili ya mustakbal. Anapanga mbele miaka 10 mbele au 20 mbele. Au iktifa, au kutoshelezeka, au iktifaan, au kwa kutoshelezeka, bima lada azaujaini, kwa wale walionao hawa waume wa azaujaini, mke na mume, Washatosheka kwa hao walionao, min alauladi, katika watoto. Haya, hapa zimetajwa sababu takriban 4 au 5. Sababu ya kwanza ya mwanamke kutoa mimba ni nini? Khashyatul mashaqqa, anahofia tabu fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto. Hawezi kulea watoto wengi, anaogopa sijui itakuwa hivi, mashaka hapa. Ya kwanza hiyo. Pili, anahofia kushindwa kuja kusimamia majukumu ya kuwalisha na kuwavisha na kuwasomesha. Tatu, kwa ajili ya mustakbali wao, ikiwa hawa watoto watakuwa wengi hivi itakuwaje baadaye? Ndo anafikiria hivyo. Nne, iktifaan bima lada zawjaini, kule kutoshelezeka kwa wale walionao, lada wale walionao hawa azaujaini, mume na mke, walionao min alauladi, katika watoto, kwamba tushatosheka sisi, mmoja wa kike mmoja wa kiume, alhamdulillah, imetosha hapa, wawili, watatu, wanne. Sasa huyu aloingia huyu kaingia katika, kashatupangulia idadi huyu, sisi tushapata watoto wetu watano, wanatutosha, kaja kaongezeka huyu, huyu anataka kutupangulia idadi, nenda kamtoe.
Shekhe, kidogo mimi hapo hapo. Samahani shekhe, katika mada hiyo inaingia mimi.
Naam. Na hadithi zipo, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hivyo, na hii ndio taratibu nzuri zaidi, lakini ni hatari. Ni taratibu ya usalama, haina madhara kwa mke wala mume, tofauti na hizo nyingine za sijui kupachika vijiti, sijui kutia kitu gani. Hizo zote hizo ni njia za madhara, au mtu kuvaa mapira yale mahitaji hayo hayo, mtu akavaa mapira hujui yametengenezwa vipi, yana nini, ukavaa ukaanza kujidhuru. Almuhimu, njia salama zaidi ni kuchomoa fuse, umeme ukazima nje, basi kesi imekwisha. Lakini ni hatari. Nasema ni hatari kwa sababu wenye wake wanajua kwamba ni hatari. Mpaka kufika kuchomoa lazima uwe mwanamume kweli kweli. Tayib, kwa hivyo ikiwa sababu ni zote hizo, fa ghairu jaiz, hapo haijuzu kutoa mimba kwa sababu hizo. Kwa sababu sijui naogopa kuzaa, watoto watakuwa wengi, nitawasomesha vipi, itakuwa vipi, nitawalisha vipi, kipato changu ni shilingi 50,000 tu. Aliyekupa 50,000 leo ana uwezo wa kukupa milioni 2 kesho. Tumefahamiana vizuri? Naam, usimpimie kabisa. Jambo la tatu, la yajuzu, haifai, isqatul himli, kutoa ujauzito, idha kana alaqatan, itakapokuwa tayari lishakuwa ni pande la damu, yani 40 ya pili. Tumeelewana vizuri? 40 ya pili. Au mudghatan, au ishakuwa ni kipande cha nyama kwenye 40 ya tatu. Haifai kutoa mimba katika vipindi hivyo, hatta tuqarrira lajnatun tibbiyatun, mpaka iamue lajnatun tibbiya, ile kabineti ya madaktari. Wakae madaktari sasa waangalie afya ya mzazi huyu. Kwa hapa sasa huyu mwanamama tuitoe, huwezi, utakuja kudhurika wewe. Wewe uzazi wako una tabu, una hivi, unajifungua. Umeona mtoto wa kwanza alivyojifungua, umeona mtoto wa pili alivyojifungua. Sasa hivi hapa angalau pitisha miaka 4 5 ndo baadaye uje ubebe mimba. Kwa ukizaa hapa sasa hivi unahatarisha maisha. Lajnatun tibbiya, lajna manake ni ile cabinet ya watu, yani lajna au kamati, Kiswahili unaweza kusema hivyo vile vile. Hatta tuqarrira lajnatun tibbiya, mpaka ithibitishe, iamue kamati ya madaktari mauthuqatun, yenye kuaminiwa, si madaktari wa vichochoroni. Maana madaktari wa vichochoroni wanaweza kusema pana hatari, pana hatari, kumbe wala hamna hatari yote. Anasema kabineti ya madaktari wenye kuaminiwa watoe maamuzi, anna istimrarahu, ya kwamba kuendelea kwa ujauzito huu akiendelea nao, khatarun ala salamati ummihi, itakuwa ni hatari kwa usalama wa mama mtu, ni hatari kwa usalama wa mama. Bi an yukhsha alaiha, kwa mfano itakapohofiwa juu yake mwanamke, bi an yukhsha alaiha, itakapohofiwa juu yake alhalaku, kufa. Madaktari wakahofia kwamba huyu akiendelea na ujauzito, yukhsha alaiha alhalaku, inahofiwa ataangamia huyu, atakufa. Min istimrarihi, kwa kule kuendelea ujauzito huu kuwepo. Basi anasema hapo sasa jaza isqatuhu, itajuzu kutoa mimba baada intifadi Kafatil wasail, baada ya kumalizika njia zote, litalafi tilka al-akhtari, kwa ajili ya kuzidiriki na kuzipatiliza hizo hatari ambazo zimedhaniwa au zimehakikiwa zinaweza kutokea. Hapa tuna hatari ambayo ikawa hivi akafa Sasa hizi hatari hizi, kwanza madaktari watuambie, hakuna njia za kuweza kuidiriki, za kuweza kuipatiliza, kuzuia hatari hii isitokee na mimba ikaendelea kuwepo? Tunaweza kufanya, labda tutumie njia fulani au tutumie njia fulani. Wakisema madaktari zipo zinawezekana, basi wanasema wanavyoni kwanza zitumike njia hizo, kwa sababu mwanya wa kutoa mimba ni mdogo sana katika sheria. Zitumike hizo njia. Ndio maana anasema itajuzu kwake kutoa ujauzito baada istinfadi, baada ya kumalizika kabisa kabisa, kafatil wasail, njia zote, kafa yani jamia, kafatil wasail, njia zote za kufanyeje, litalafi tilka al-akhtari, kwa ajili ya kudiriki na kusolvu hizo hatari ambazo zimeonekana zinaweza kutokezea. Jambo la nne ambalo litakuwa ni la mwisho walilokubaliana hawa, baada at-tawri thalith, baada ya mzunguko wa tatu au stage ya tatu, wa baada ikmali arba'ati ashhurin, na baada ya kutimia miezi minne. Stage ya tatu ni hiyo stage ya pande la nyama hilo. Stage ya kwanza ni maji ya manii siku 40, stage ya pili kubadilika kuwa pande la damu, stage ya tatu kubadilika kuwa pande la nyama. Kisha hapo ndo baadaye huja kuvikwa mifupa na kuanza kutengenezwa kiumbe. Sasa nasema baada ya stage hiyo ya tatu, baada tauri thalith, baada ya stage ya tatu, wa baada ikmali arba'ati ashhurin, na baada ya kukamilika miezi minne, alhimlu la yahillu isqatuhu, mimba haijuzu kuitoa, hatta yuqarrira jam'un min al-atibba, mpaka waamue jopo la madaktari, wala sio mmoja tu aseme, ni jopo la madaktari. Hapa tuna kiumbe kizima kashatiwa roho mtu. Hatta yuqarrira jam'un min al-atibba, mpaka waamue kundi la madaktari al-mukhtasisina, wale waliohusika, yani kwa lugha ya kitaalamu tunaita maspecialisti wa jambo lile, walio specialize katika lile jambo, kwamba wao hasa ndo fani yao hiyo. Almutakhassisina, wenye kuhusika, wenye kubobea katika hilo jambo. Almawthuqina, wenye kuaminiwa, waamue anna baqaa aljanini, ya kwamba kubakia huyu janin. Janin ndo kile kitoto cha kilichomo katika mimba kile kinaitwa aljanin, kwamba kubakia huyu mtoto fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, yusabibu mautaha, hilo jambo litasababisha kifo cha mama yake. Wakisha kuthibitisha madaktari ambao ni walio specialize katika hilo jambo na wenye kuaminika kabisa, hawana maskhara katika hizi kazi, wakitoa maamuzi ya kwamba kubakia kwa mimba hii, huyu mtoto akibakia humu ni kusababisha kifo cha mama yake, basi anasema hapo kuna mwanya wa kutoa mimba. Wadhalika, lakini na hilo nalo litafanyika baada istinfadi, baada ya kumalizika, baada ya kusha kabisa, kafatil wasail, njia zote, liinqadhi hayatihi, za kuokoa uhai wake. Sawa eh? Zipite kwanza njia za kuokoa huo uhai wa huyo, lakini zikisha kumalizika kwamba no way, hakuna hivi wala vile, hakuna uwezo wa kusolve maisha hapa isipokuwa ni kumtoa huyu mtoto. Wa innama rukhisa fil iqdami ala isqatihi bihadhihi shurut, anasema na kwa hakika imeruhusiwa kutangulia au kusogea. Al-iqdam ni kusogea au kuelekea. Imeruhusiwa kuelekea ala isqatihi, kuelekea kwenye kitendo cha kutoa mimba, imeruhusiwa kuelekea huko bihadhihi shuruti, kwa masharti haya.
Lazima iwe kuna madaktari wamekwisha kupita pale, wamekwisha kutoa maamuzi ya kwamba hapa lazima mimba itoke, na zishapita njia zote, zishamalizika za kuweza kusolve uhai wa mtu. Basi hapo sasa no way, inabidi mimba itoke kwa ajili ya kumhifadhi huyu aliyopo hai, mtu mzima ambaye tushamzoea miaka enda miaka rudi. Hichi kitoto hichi hakijaja duniani, hatukijui, hatujaona raha zake wala nini. Kwa hivyo kukiua hichi, kukitoa hichi, machungu yake ni madogo sana. Machungu yake ni madogo sana kuliko kumuondosha huyu mwanamama ambaye tushamzoea katika maisha miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo anasema baada ya kutimia masharti haya, daf'an li'a'dhami dhararaini, kwa ajili ya kulinda na kuzuia li'a'dhami dhararaini, lile lililokuwa kubwa zaidi katika madhara mawili. Maana hapa tuna madhara mawili, imma ni kuua mtoto au kuua kumkosa mama. Sasa lipi kubwa katika haya mawili? Kukikosa kitoto ambacho hakijawahi hata kuja duniani na mimba yenyewe haijawa mpaka mwisho, sasa ni pengine miezi minne kimepuliziwa mimba ndo kwanza, kumkosa mtoto huyu au kumkosa mke au kumkosa ndugu, dada, wenye dada yao, wenye mama yao, lipi kubwa zaidi? Bila shaka tutasema kukosa mtoto ndiyo dogo zaidi, kumkosa huyu mtu mzima ndiyo kubwa zaidi, hiyo bila shaka. Kwa hivyo anasema daf'an, kwa ajili ya kulinda na kuzuia, li'a'dhami dhararaini, lile lilokuwa kubwa zaidi katika haya madhara mawili, ili tulilinde hilo, tunaambiwa bora tutoe mimba. Wajalban li'adhma almaslahataini, na kwa ajili ya kuleta, kwa ajili ya kupata adhma almaslahataini, lile lilokuwa kubwa zaidi katika maslahi mawili. Pia tuna maslahi mawili. Maslahi ya kwanza ni kupata mtoto, tunahitaji, nayo ni maslahi kwa wanandoa. Na maslahi ya pili ni kubakia na huyu mama. Twamtaka mtoto, twamtaka mama. Haya, wewe mume ndo waulizwa hivyo bana, we hali tunayoiona hapa sisi, mama anaweza kwenda kupoteza maisha ikiendelea hii mimba kuwepo. Ehe. Sasa twataka moja katika mawili, tuendelee kuiacha lakini inaweza kupoteza uhai wa mama, au tutoe mtoto kwa ajili ya kumnusuru mama. Ehe. Mume gani atakayesema acheni hivyo hivyo mtoto aje? Nani anyoshe mkono? Atakayesema mtoto aje nani huyo? Hapana. Kila mmoja atasemaje? Toa mimba, natia saini, toa. Lakini mke afanyeje? Abakie. Naam. Kwa hivyo hili inaitwa ni kubwa zaidi katika haya maslahi mawili. Kupata mtoto ni maslahi na mke kubakia ni maslahi, lakini maslahi makubwa ni kubakia huyu mtu mzima ambaye waweza kupanga naye maisha mkaendeleza mambo mbele. Kwa sema hivyo ndio maamuzi manne ambayo wameyatoa hawa. Anasema walmajlisu idh yuqarriru ma sabaqa yusi bitaqwallah. Na hiyo majlis, yani hicho kikao cha maulama hao waliokaa wakatoa maamuzi haya manne. Walmajlisu, na hicho kikao, idh yuqarriru ma sabaqa, pale walipoyaamua hayo yaliyotangulia. Idh, pale ambapo yuqarriru, walipoamua ma sabaqa, hayo yote yaliyotangulia, mpaka umeona wameamua hayo, lakini wanasema yusi bitaqwallahi, kwanza wanatoa usia wenye kushughulika na hili jambo, ima anayetaka kutoa mimba au madaktari wanahusiwa kumcha Mungu. Madaktari wasije wakatoa maneno ambayo si sawa. Mwanamke alikuwa anaweza kwenda na mimba yake akajifungua, wakamwambia toa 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 toa, wamche Mungu. Lakini pia vile vile na hawa nao ambao ndo mke na mume, mimba inataka kutolewa, yani pande zote mbili watu wanatakiwa kuyapeleka mambo haya kiucha Mungu kabisa. Watathabuti fi hadha al-amr, na pia vile vile wanahusia kupata tathabuti, yani kuhakikisha mambo kiuhakika, si kubahatisha bahatisha. Atathabuti fi hadha al-amr, kuthibitisha kiuhakika katika hili jambo. Wallahu almuwaffiqu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwawafikisha watu katika khairi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Yani hapa ndio yanamalizia yale maamuzi ya hicho kikao ambacho kimekaliwa na wanawavyuoni hao. Kwa hivyo kwa ufupi, bado tupo katika kutoa maelezo na istishhadi mbalimbali juu ya uharamu wa ijhadh, uharamu wa kutoa mimba. Anasema wajaa fi Fi risala fi ad-dimai at-tabi'iyya lin-nisa, na imekuja katika kitabu kilichopewa jina hili Risalatun fi ad-dimai at-tabi'iyyati lin-nisa'i. Hiki ni kitabu chenye kuzungumzia damu za kimaumbile za wanawake. Hizo damu zinazotoka wanawake, damu za hedhi, damu za nifasi, damu za nini, hizi damu hizi hukumu yake nini? Kitabu hicho ameandika lifadilati Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen, ameandika Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, anasema hivi katika kitabu chake, annahu, ni kwamba idha qasada, pindi atakapokusudia, min isqatihi, kutoa ile mimba yake, itlafahu, akikusudia kuharibu tu basi, fahadha nini, si mpaka dakika 5? Wacha nikamilishe basi maelezo yake ya Sheikh. Anasema annahu idha qasada, atakapokusudia, min isqatihi, kuitoa ile mimba, itlafahu, ni kuharibu tu, hakuna sababu nyingine ya msingi, aamue tu kuiharibu ile mimba. Fahadha, basi jambo hili, inkana, itakapokuwa, baada nafkhi ruhi, baada ya kupuliziwa roho, yani miezi 4 ishatimia, itakapokuwa kuharibu mimba baada nafkhi ruhi, fahuwa hakadha, inkana baada nafkhi ruhi fihi, itakapokuwa baada ya kupuliza roho katika mimba ile au katika mtoto yule, fahuwa haramun, basi tendo hilo ni haramu, bila raibin, bila ya mashaka, liannahu, kwa sababu qatlu nafsin, hiyo sasa itakuwa ni kuiua nafsi, bighairi haqqin, pasi na haki yoyote, wa qatlu nafsi almuharramati, na kuiua nafsi iliyoharamishwa, kuua nafsi bila sababu, haramun, hilo jambo ni haramu, bilkitabi wasunnati walijma'i, kwenye Qur'ani na katika sunna na makubaliano wanavyuoni, hilo jambo wamekubaliana ni katika mambo ya haramu. Haya ni maneno aliyoleta Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bimaana maneno haya yanaashiria kama itakuwa mtu anataka kutoa mimba kwa lengo la kuharibu bila sababu, itakuwa hivyo ni haramu. Ikija kinyume sasa, kuna sababu ya kisheria, madaktari wamethibitisha, basi hapo itakuwa mimba hiyo inatolewa kidharura kwa masharti tuliyoyataja, mpaka zimalizike zile njia zote za kuweza kudiriki uhai wa huyu. Zikiisha hizo hakuna njia, basi anaweza kuruhusiwa hapo akaitoa mimba hiyo. Haya. Qala al-Imamu Ibn al-Jawzi, amesema al-Imamu Ibn al-Jawzi fi kitabi, katika kitabu chake Ahkamu Nisai, hukmu za wanawake, katika safha yani ukurasa 108 mpaka 109, anasema lamma kana maudhu'u nikahi, kwa vile imekuwa ile maudhui ya ndoa, malengo ya ndoa, litalabi alwaladi, ni kutafuta watoto. Hatuendi kuoa kwa sababu nyingine yoyote, kwamba kula, sijui nitaka kufuliwa, sijui nitaka kupikiwa, sijui nitaka hichi, nitaka hichi. Haya ni mambo yanakuja tu kwa sababu mnaishi, lazima inabidi yapatikane. Mmoja afue, mmoja apike, mmoja hivi, mmoja hivi. Lakini kubwa hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni kutokana na nafsi zenu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kutokana na nafsi zenu, yani kutokana na wanaume kaumba wanawake, kutokana na Adam ndio kaumbwa Hawa. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah akajalia kutokana na nafsi zenu mpate wake wa kibinadamu, isiwe mwanamume ana mke punda, ana mke mbuzi, ana mke paka. Mke wako ni katika nafsi yako. Na baada ya wake, waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, na akakujalieni kwa kupitia wake zenu mpate watoto na wajukuu. Haya maneno yamo katika Qur'ani, ndo malengo ya kuoa: mke, mtoto, mjukuu. Sasa Sheikh anasema kwa vile imekuwa Maudhui hasa ya ndoa litalabi alwaladi, ni kutafuta nini? Kutafuta watoto. Walaisa min kulli ma'in yakunu alwaladu, na haikuwa kutokana na kila maji hupatikana mtoto. Ukamue maji ya chungwa, eti kwa kupitia maji ya chungwa ndo upate mtoto, au maji ya dafu, au maji ya tui, au maji ya nini. Sio maji yoyote yanaweza kusababisha kupatikana mtoto, ni maji maalum, maji maalum aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema haikuwa maji yoyote tu yanaweza kusababisha mtoto. Walaisa min kulli ma'in, haikuwa kutokana na maji yoyote yakunu alwalad, ndo anaweza kupatikana mtoto. Fa idha takawana, basi sasa pindi atakapotengenezeka mtoto, faqad hasala almaqsudu, hapo sasa yamekwisha patikana makusudio ya ndoa. Sio maji yoyote, ni maji maalum aliyoweka Mwenyezi Mungu akayapa function fulani, na hayo nayo kama mtu atakuwa afya yake si nzuri, pia yanaweza asifanye kazi yoyote. Basi anasema Mwenyezi Mungu kajalia umeoa na akakupa maji ambayo unaweza kupata mtoto kwa sababu ya maji hayo. Sasa ukisha kufanya lile unalotakiwa, fa idha takawana, pindi atakapotengenezeka mtoto, kad hasala almaqsudu, hapo tayari yashapatikana makusudio. Kwa hivyo kama yashapatikana makusudio ya ndoa, yani kutunga ile mimba, fataamudu isqatihi, kule kukusudia kuitoa mimba, fataamudu isqatihi, kukusudia kutoa mimba, mukhalifatun limuradi lhikmati, hilo jambo ni kwenda kinyume na yale malengo ya hikma ya ndoa. Mukhalafa au mukhalifa, jambo hilo ni lenye kwenda kinyume limuradi lhikmati, kwa yale makusudio ya kuwepo hikma ya ndoa. Ukitoa mimba una khalif makusudio na hikma za Mwenyezi Mungu kuweka mke na mume. Illa, isipokuwa annahu, ni kwamba inkana dhalika, litakapokuwa jambo hilo, yani jambo la kutoa mimba, fi awali lhimli, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mimba, ndo kwanza imeingia, ndo kwanza maji ya manii katika ile stage ya mwanzo, yani fi awali lhimli, katika mwanzo wa mimba, faqabla nafkhi ruhi, kabla ya kupulizwa roho, fihi, katika mimba yule, ithmun kabirun, mtu atapata madhambi makubwa, kwa sababu anasema liannahu mutaraqqin ila alkamali, kwa sababu hii stage ya mwanzo ndiyo inayosogea kwenye ukamilifu. Ndo mimba huanzia hapa kwenye manii, ije kwenye pande la damu, ije pande la nyama, ije huku. Kwa hivyo hata haya manii haya ndio ile stage ya kwanza katika 40 ya mwanzo, mimba ishatunga, lakini haikufikia kuwa pande la damu, pande la nyama, hapa hapa kwenye stage ya mwanzo. Sheikh anasema wa in kana dhalika fi awwali alhimli, itakapokuwa kutoa mimba mwanzoni kabisa, faqabla nafkhi ruhi, ikiwa ni kabla ya kupulizwa roho, haikufikia katika kupulizwa roho, imma katika 40 ya mwanzo au 40 ya pili au 40 ya tatu, bado haikupulizwa roho, itakuwa ithmun kabirun, ni katika madhambi makubwa. Liannahu mutaraqin ila alkamali, kwa sababu hicho ulichokitoa hicho ndicho mutaraqin, chenye kupanda juu au kusogea kwenye ukamilifu. Wasarin ila tamami, na kilikuwa tayari kinakwenda, sarin kinakwenda, kinaelekea ila tamami, kutimia. Kiumbe kilikuwa kinakwenda kutimia, wewe ukakitoa, itakuwa ni madhambi makubwa, lakini haikufikia katika madhambi makubwa zaidi, kwa sababu bado roho haijapulizwa. Illa, anasema isipokuwa annahu aqallu ithman, kitendo hicho ni dhambi yake ni ndogo sana. Aqallu ithman, dhambi yake ni ndogo, minalladhi, kuliko yule ambaye nufikha fihi ruh, ashapuliziwa roho ndani yake. Akitoa mtu kiumbe tayari kishakamilika, kishapuliziwa roho, dhambi yake inakuwa kubwa zaidi. Fa idha taammadat, basi pindi atakapokusudia mwanamke, atakapokusudia isqata ma fihi arruh, kutoa isqata make ni kudondosha, kuitoa ile mimba ambayo fihi ruh, tayari ishapuliziwa roho, kana qatlan qatla mu'minin, hapo itakuwa hukumu yake ni qatla mu'minin, hukumu ya kumuua mu'min. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idhal mauudatu suilat. Ndio kule tunarudi sasa, kuna baadhi ya wanavyuoni wamechukua hukumu hii kuipeleka kule kwenye almauuda. Wa idhal mauudatu suilat, Na pindi wale watoto wa kike, almauuda, mtoto wa kike aliyeuawa akiwa aliyefukiwa akiwa hai akafa bila kosa lolote, suilat, siku ya Kiyama watakuja kuulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani nyinyi mlilifanya huko duniani mpaka mkauawa. Wa idha almauudatu, na siku ambapo mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, kutilat, suilat, atakapoulizwa bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani wewe uliuawa. Kwa hivyo Shekhe akanasibisha aya hii pale mwanamke atakapotoa mimba kwenye steji ya kwamba yule mtoto kashapuliziwa roho. Fauzani hafidhahullahu ta'ala ameweza kusema fattaqillaha ayatuha almuslima, basi mche Mola wako ewe mwanamke wa Kiislamu, wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima au wala taqaddami ala hadhihi aljarima. Hapana, wala tuqaddimi itakuwa wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima, wala usisogee kwenye jarima hii. Jarima manake ni uovu, yani usisogee kwenye uovu huu, liayi gharadhin min alaghradi, kwa sababu yoyote au kwa malengo yoyote katika malengo ulionayo mwenyewe. Sijui inajipangia kuzaa, sijui imejipangia hivi. Anasema wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima, wala usisogee, usijitangulize wewe nafsi yako kwenye kosa hili, liayi gharadhin min alaghradi, kwa lengo lolote katika malengo. Wala tankhadi'i, wala usihadaike, bidaayati almudhallila, kwa madai yenye kupoteza watu, kwa madai yenye kupoteza watu. Yani kuna watu wanadai sijui jamii, sijui mnazaa sana, sijui na kwa wingi hivyo, yani wana madai yao ya Kiswahili wanadai watu humu kwamba tunazaana sana, sijui umaskini unakuwa, nchi maskini, watoto wengi na hivi na hivi, kwa hiyo tuzaane wawili wawili. Haya ni madai ya kipuzi puzi. Asema wala tankhadi'i, wala usihadaike, bidaayati almudhallila, kwa haya madai yenye kupoteza watu, wataqalidi albatila, na mila za batili, mila za batili, allati, ambazo la tastanidu, haziegemei, ila aqlin au dinin, haziegemei kwenye akili wala haziegemei kwenye dini. Maana ingelikuwa zinaegemea kwenye akili, akili inahukumu kule kuzaa sana ni bora kwa mwanadamu kuliko kuto kuzaa sana. Na vitoto vyake viwili hivyo hivyo, kisha katoka navyo wamekwenda pwani sijui wapi, vikazama vikafa vyote, kisha anza kulia, sasa kubihesabu, da, hapa nianze tena upya kupata watoto tena kuzaa tena. Vitoto vyake mwenyewe vilikuwa vishafika miaka 10, 15, kaenda navyo pwani huko vikazama vyote viwili. Si uliambiwa wewe zaa sana, angalau wawili wakifa watatu wamebaki. Sasa nataka wawili tunanitosha mimi. Almuhim, hii ilikuwa ni masala ya kuzungumzia uharamu wa al-ijhadh, masala ya kutoa mimba. Fattaqillaha ayatuha almuslima wala qaddimi ala tayyib. Aya, ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.